Nianze kwa kumshukuru Mungu kuweza kukutana hapa leo kwenye ofisi za Surveyed Plots Company Limited Jumatatu hii. Najua kwenye media mnakuwa na mambo mengi, vikao vingi, lakini nimekuja kuwaunga mkono na kupata habari hii ambayo ni mpya kwenu. Niwashukuru pia uongozi wa kampuni hii ya Surveyed Plots kwa kuniamini na kunipa fursa ya kuwa brand ambassador wa kampuni yao. Hii ni moja ya kampuni kubwa zaidi tulionayo Tanzania ya real estate. Kama kuna kampuni kubwa Tanzania inayojihusisha na real estate na viwanja na majengo, basi ni kampuni hii ya Surveyed Plots Company Limited. Kwa hiyo kwa kunipa fursa hii ya kuwa brand ambassador ni heshima sana kwangu, kwa familia yangu, lakini na kwa brand ya Haji Manara. Wakati wakinitafuta walianza kuwasiliana na mke wangu, nikaambia hebu tuiache kidogo wiki hii ipite, kwa sababu nilikuwa kwanza sipo Dar es Salaam, lakini nilikuwa tayari nishaanza mazungumzo na watu wa kampuni nyingine. Kama mnavyofahamu, last week tulipata ubalozi wa kampuni nyingine na wao walitaka wiki ile ile. Nikamwambia la, nzuri kwangu, lakini pia si nzuri sana, kwa sababu nayo unajua leo unapewa ubalozi huu, kesho huu, kesho kutwa huu, ni mtihani kidogo. Ingawa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua tena nchi zetu hizi za Kiafrika. Lakini baada ya mashauriano tukakubaliana tuifanye this week, na alhamdulillah tumepata maelewano mazuri ya kimkataba, na nitakuwa balozi wao katika kipindi chote cha mkataba, nikizitangaza bidhaa zao, lakini nikitangaza na chapa yao kwa spirit kubwa, lakini na kwa umahiri, ili sasa jina la Surveyed Plots Company Limited kila mmoja akilisikia anajua hii kazi ya kampuni hii ni nini na inafanya biashara gani na miradi yake iko wapi. Nimefurahi kusikia wamejikita katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Jana nilikuwa na rafiki zangu fulani, nilikuwa nawaambia, unajua wakati sisi bado wadogo, mtu akisema tu mimi naishi Mbezi Beach anaonekana anakaa mbali kwelikweli, yani anakaa nje ya mji. Mtu alikuwa akisema anaishi Bunju ilikuwa ni kitu kama hakiwezekana hivi. Nakumbuka sisi wadogo Mbezi Beach ilikuwa asilimia labda 99 mpaka 95 ilikuwa ni pori kabisa, pori kabisa, pori. Babu yetu Mzee Ali Sykes, Mungu amrahamu, ndo alianza kujenga kule, na akawa vile viwanja vingi vya Mbezi Beach anagawa kama mashamba na ukabidhi, chukua hii bwana, chukua hiki, ili na yeye apate majirani. Alijenga zamani sana, labda 80s alianza kukaa kule. Hii miji yote karibu unaiona hii mipi. Mbele tu hapo ya Mwenge hapo kushavuka Lugalo Kawe, ilikuwa watu wanagawana tu mapori, hakuna mtu anataka.
Sasa hawa wanapotupeleka kwa mfano Bunju, Bunju na Dar es Salaam labda kilomita kuanzia 30 nadhani, 30 mpaka 25. It's not far. Watu wanaishi kwenye nje ya miji na viwanja vyao viko katika ramani, sio kwamba ni squatter. Kibaha so far, sio mbali tena, sio mbali hata kidogo. Mimi katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kuishi Mbezi huko. Nilikuwa najua mji ni mwisho wake Kariakoo, Magomeni, Ilala, khalas. Lakini leo natamani nikaishi zaidi ya Bunju, Bagamoyo, Kibaha. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, njooni hapa muuziwe viwanja kwa kiwango au kwa ukubwa mnaoutaka, kwa bei nzuri, viwanja vilivyopimwa, na sio tu viwanja, wanaenda mbali zaidi, wanaweza wakakusaidia kupata hati ya kiwanja, na ukishapata upate ramani ya ujenzi, lakini na vibali vya kuanza kujenga. Hawa ni full package kama walivyosema wenyewe. Kwa hiyo kupitia kwenu wanahabari, kwa mara nyingine niwashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuwa balozi wa kampuni hii kubwa kabisa ya real estate, lakini sio tu balozi, kuniamini kwamba naweza nikaitangaza brand yenu, lakini nikatangaza vizuri bidhaa zenu. Kwa hiyo ahadi yangu ni ile ile ya kuibeba SPC mgongoni mwangu, nitembee nayo, nitangaze bidhaa zenu kwa spirit na umahiri kubwa kabisa. Niwashukuru tena wanahabari wenzangu kwa kuja hapa kwa wingi, ukizingatia leo Jumatatu, mnaonyesha heshima kwangu, lakini mnaonyesha heshima kwa kampuni hii, na huu ni upendo, tuendelee nao, na kila la heri katika kazi zenu. Mungu ibariki SPC, Mungu ibariki Tanzania, lakini kubwa Mungu ibariki Afrika. Asanteni, na nimshukuru mke wangu kwa kuendelea kunisupport. Tunasapotiana each other. Haiwezekani mimi nipewe ubalozi yeye asiwepo, au yeye apate ubalozi mimi nisiwepo, unless otherwise niwe na udhuru au yeye na udhuru mkubwa sana. Tunafanya hivi kwa sababu sisi ni family, na pamoja na kazi zetu nyingine tunatumika kama mabrand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima tusapotiane. Ndio maana niliwaambia hata mawasiliano ya awali baina yangu mimi na kampuni hii yalianzia kupitia kwa mke wangu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusapotiana katika mahusiano ya kindoa, lakini pia katika biashara. Time ndio hii, kusapotiana, baadaye sema sisi tulikuwa maarufu kweli. Umaarufu maana yake ni pamoja na ku maintain hiyo status na brand, lakini na kupata fursa kama hizi watoto waende shule. Kwa hiyo alhamdulillah, tunawashukuru sana na kushukuru mke wangu. I love you so much. Thanks a lot. Asante.
Okay. Tutapokea maswali matatu. Yes.
Chanela from Manara TV. Sasa kuna swali kwamba sasa hivi kumekuwa na utapeli mwingi kuhusu viwanja. Sasa Haji Manara kama brand ambassador wa Surveyed Lots Company, unawezaje kuwashawishi Watanzania kuamini kuwa SPC ndio sehemu salama ya kupata uwanja kwa uhakika, especially for security needs?
Labda kabla hujajibu hao, mimi bwana na challenge moja. Sione tu hivi naingia mikataba na makampuni. Mimi najiridhisha kabisa kampuni sio tu swala la image na brand, lakini je, hii kampuni nikifanya nayo kazi siwezi huko mbele ya safari nikahusishwa tu kwamba huyu balozi alafu anajihusisha na kampuni ambayo ya kitapeli. Kwa hiyo wanaangalia na cross check tena very very serious katika mamlaka, kupitia rafiki zangu, kupitia watu wangu, bwana, na kuna kampuni hii na hii na hii inataka kufanya biashara na mimi ya matangazo, niwe kama balozi wao, nikubali, nafanya ushauri na ule mkataba ninapoingia nao na nawapa kama watu wawili watatu ambao nawaamini wanishauri, kwa sababu mambo ya kisheria yale. Nishapata challenge fulani fulani huko nyuma kwamba unachukuliana poa tu basi kwa sababu kuna hela wewe na sasa mimi siko hivyo. Hii ni kampuni sahihi na niwahakikishie Watanzania hakujawahi kutokea kesi ya aina yoyote kwa miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 5.
Miaka 5 inahusiana na watu wote walionunua viwanja hapa. Hata nyinyi waandishi, kwa maisha ya Tanzania, kwa maisha ya Tanzania na maisha ya Kiafrika, ni vizuri mkaanza kufikiria kuwekeza katika ardhi. Ardhi always inapanda thamani. Na unaweza ukasema labda mimi mshahara wangu mdogo, 200,000, 300,000, 500,000, ni wekeza kidogo kidogo. In next 2-3 years tayari una kiwanja chako na hati yako. Umri wa kuanza kuinvest sio kuanzia miaka 60, ndugu zangu, ni umri wenu. Na hii ndio kampuni salama. Kwa hiyo mimi niwahakikishie, mpaka nimekubali kuwa balozi wa kampuni hii, hii ni kampuni salama. Ni kweli kuna watu wajanja wajanja, unajua nchi ya Wakuda hii. Kwa hiyo kuna watu wanafanya utapeli katika maeneo tofauti tofauti, yakiwemo ardhi, viwanja. Mimi mwenyewe nishawahi kupigwa kiwanja. Nilishapigwa kiwanja tena Mbezi Beach. Nilishapigwa miaka kama 5 nyuma. Nalipa, nikamwambia baba ulipe kidogo kidogo, ulipe kidogo kidogo, kilikuwa kinauzwa kama milioni 100 hivi na 20. Tanguliza advance kubwa. Jamaa kumbe ule tapeli tu. Na siku nilokutana naye unaweza ukajua huyu nimekutana na governor wa benki kuu au commissioner general TRA, afisa kabisa piga. Basi tukapelekana mbali kidogo tukamalizana, akarudisha zile pesa kwa sababu alikutana na mjanja, kwa hiyo utapeli wake uliishia. Kwa hiyo ni kweli Watanzania tuwe na tahadhari, na ndio maana sasa mimi tuko hapa kuitangaza kampuni hii, na nitakwenda site, sio kwamba nitakuwa nazungumza au naitangaza bidhaa zao nikiwa nimekaa tu ofisini. Nitakwenda mwenyewe Bunju, nitaona matangazo, niko Kibaha, niko Kigamboni, nikielezea viwanja vile na thamani yake, hiki kiasi gani, hiki kiasi gani, na namna kuproceed kupata hati au kupata hicho kiwanja. Kwa hiyo nikuhakikishie mwandishi kwamba nipo katika kampuni salama.
Okay, swali jingine? Hakuna mwingine mwenye swali huko?
Ulizeni.
Yes.
Manara, umekuwa ukihusishwa na jambo la kuhamahama, kubadilika badilika. Hauwezi kuja kutubadilika kuhusiana na hii kampuni ya Survey Plot.
Unakuwa ukihama timu hii kwenda timu hii, timu hii kwenda timu hii. Haiji kutokea kwenye survey plot ukatubadilika mzee.
Nitabadilika kwa sababu mimi sinafuata hela. Sasa hii kampuni imenipa ubalozi wa muda kwa mujibu wa mkataba. Mkataba ukishaisha, sababu hauwezi kuwa mkataba wa milele. Sijaingia mkataba na kampuni hii for life. Yaani usitegemee kwa mimi nitakuwa balozi milele, hawajanipa mkataba huo. Na katika biashara haitoki mkataba huo. Masuala ya mpira ni tofauti na masuala ya biashara. Mimi nimekuwa brand, angalia pale profile yangu zinabadilika kutokana na mkataba kuishi. Nilianza huko na makampuni mengine mengine, ikeja na kuja hii na ndio tafuta maisha. Sasa wewe kwa sababu fikra zako unaona kwamba naweza nikahama. Yes, nitahama kwenye kampuni hii. Kwa nini sihame sasa? Yaani nitakaa milele? Sababu sisi wote tutakufa. Maisha ya kuogopa, kwa kuogopa watu wataniona mimi nahama, ala, alafu baadaye nikiwa nimefeli maisha, nani wewe utakuja kunipa hata 10,000? Sasa utanicheka. Ah, jamaa alikuwa maarufu kweli. Natafuta maisha brother. Mimi sitafuti mahusiano hapa. Hapa niko natafuta maisha. Nimekubaliana na wenzangu, mkataba una clause inayosema tunaweza tuka extend pale watakaporidhika na mimi nikiridhika, lakini kama utaisha, utaisha kwa salama, kwa amani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tutaagana. Atakuja balozi mwingine kama watamuhitaji au nitaendelea nao mimi, lakini kuhama kwa kazi, kwa nature ya kazi hii, na huko sio kuhama, ni kumaliza mkataba. Ni kama vile mchezaji anamaliza mkataba, klabu inasema bwana, sisi tunakuongezea tena, au klabu inasema hapana bwana, sisi nadhani baada ya mkataba huu, kwa anahama, tafuta malisho mengine. Utangania tu bwana. Mdogo wangu, maisha ndio yanavyotaka. Wewe una maana kwenye hiyo kampuni unaifanyia kazi utakaa milele hapo, au wewe hutahama, au ulianzia hapo hapo na utafia hapo hapo, basi utakuwa zuzu wa mwisho kabisa. Sababu unatafuta maisha brother. Akija Manara TV hapo, meneja wangu kwamba mimi nakuchukua hapo, huku unalipwa bei gani? Njoo huku. Utakataa kwa sababu unaogopa utaonekana ulihama. Utakuwa mtu wa ajabu sana, utakuwa muhimu. Huwezi. Kwa mfano mimi sasa hivi katika kipindi chote cha mkataba siwezi kufanya matangazo ya kampuni ya real estate nyingine. Yaani siwezi nikawa huku balozi wa real estate company kama hii, alafu kuna kampuni nyingine ndani ya mkataba nikaitangaza. Hiyo siwezi. Na huwa nazingatia sana miiko hiyo, kwa sababu hiyo ndio clause muhimu katika mkataba. Lakini kama mkataba ukishaisha, ikaja kampuni nyingine na wao tumekubaliana umeisha, why not? Wewe mimi nitakuambia watu wa Manara TV kesho wakufuate, wakuwekee mzigo, utabaki ulipo, utaondoka, kwa sababu wewe unatafuta riski, tafuta maisha. Sawa mdogo wangu? Haya, swali lingine
Lakini Manara inakuja kampuni nyingine hivi hivi inaweka mzigo mkubwa kuliko huu kwa trending yako hii. Tabaki kweli huko, kuna umesema mwenyewe huko kwenye time ya kutafuta pesa.
sasa, nadhani labda hukunielewa. Huwezi ukaingia mkataba ndani ya mkataba. Yaani sasa watanishtaki, watadai fidia milioni 500, bilioni 1. Huwezi. Yaani sio hata dola bilioni. Hakuna kampuni nyingine ya real estate ndani ya mkataba unless wavunje mkataba na wao. Yaani wao wawafuate hawa, bwana sisi tunamtaka huyu. Mimi ishatokea nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja, sitaki kuitaja, lakini kampuni nyingine mshindani wa kibiashara akawa ananihitaji kupita jambo lolote. Nikamwambia siwezi kuterminate mkataba. Akatumia njia zao, wakawashawishi wale, wakamwambia tulipeni, kwa sababu hawa wameweka clause lazima inayosema ikivunja mkataba unatakiwa utulipe kiasi fulani. Kwa hiyo ile kampuni Nikamwambia kwa nini mnafanya hivyo? Kwa nini msifanye subira mkataba ukishaisha? Kama kweli mnanihitaji, why mni? Basi tukakubaliana ki gentleman, baada ya ule mkataba kuisha nikasign nao pre-contract, baadaye tukamalizana nao contract, nikafanya nao kazi vizuri tu na mpaka leo naendelea kuwa balozi wao. Kwa hiyo hiyo inawezekana, lakini sio kwamba eti ije kampuni ndani ya kampuni, hiyo haiwezekani. Yaani msichanganye, hiyo haiwezekani. Hii sio mpira shehe. Mapenzi ya mpira na hii ni vitu different.
Ila kwenye soka inawezekana.
Why not?
Anyway, ni mkataba wa muda gani na labda vitu gani vikubwa ambavyo unatakiwa uvifanye wewe kama ambassador wa hii kampuni? Naitwa Hilali Daudi, natokea Global TV.
Ni katika mazingira yetu ya Kiafrika na dunia ya leo, mkataba inakuwa siri baina ya pande mbili, unless tukubaliane tu expose. Hatuwezi kusema hapa muda wananilipaje. Muhimu ni kwamba mimi kitu gani nitakachoenda kufanya ni kutangaza bidhaa zao, ndio kitu muhimu. Kutangaza kampuni yao ndio kitu muhimu cha main kwenye kampuni, kwenye mkataba. Lakini nikisema hapa ni wa muda gani, ni sidhani kama ni sahihi, au wananilipaje. Hata mdogo wangu hapo ukiulizwa, bwana wenzio tena marafiki zako, bwana nakulipaje kule unapofanya kazi, huwezi kusema. Au una mkataba sio. Unaweza ukawaambia familia na wao staff wa hapa watajua, lakini sio sahihi. Sitawatendea haki na mimi sitajitendea haki.
Yes, kuna swali jingine la mwisho tunapokea.
Hongera kwanza Manara kwa kuongeza idadi ya balozi. Pengine labda sisi kama vijana na vijana ambao wanakutazama hivi sasa wanatamani kufahamu challenge ambazo unakutana nazo unapokuwa balozi wa kampuni nyingi, lakini namna ambavyo unazihandle hizo kampuni mpaka una balance, una mambo yanaenda sawa.